Kinachoendelea sasa hivi ndugu zangu wasanii, inaonekana watu wana hasira na wasanii. Ukiweka kitu chako, umeposti nyumba yako, watu wanakupotezea. Umeposti gari, wanakupotezea. Umeposti watoto, unajionyesha unajua sana kuzaa, wanakupotezea. Wanasubiri umwe, wanakuulizaje? Unazunguka, unakula bata, unaenda South Africa, unaenda Dubai, unaenda China, unaenda Malaysia, unaenda Hong Kong, unaenda Canada, unaenda Marekani. Kwa nini ukati bima ya afya? Hilo ndio swali lao wananchi, ili mkiumwa msiwasumbue. Basi kama nyie hamtaki, mnataka kuwasumbua watu, msiposti vitu vyenu. Hivyo ndio watu wanavyosema, sio mimi, wao. Mnaposti vitu vya kifahari, kwani bima ya afya shilingi ngapi? Tuchukue mfano, unaenda Marekani kuomba visa dola labda 180, 400,000 hiyo. Tiketi dola 1800, 2000, milioni 5 hiyo. Bima ya afya shilingi ngapi kwa mwaka? Hasa na ubaya wa bima, ukikatwa haumwi. Yaani unakata bima afu huumwi. Ni kama bima ya gari, unakata bima ya gari, unakata insurance ya gari, bima kubwa, afu upate ajali. Yaani unakata bima ili usipate ajali, na unakwepesha usipate ajali, baadaye inatakiwa upate ajali ili ulipwe. Ndio maana wananchi wanalalamika, mnaposti vitu vya kifahari, unamweka demu wako wa kizungu nini, ukiumwa unaenda dispensary, mnaanza kulia na watoto watu, fulani hajanisaidia. Msaada sio lazima. Ndio maana kwenye msaada kuna vitu vitatu: kuna kuomba aibu, kunyimwa aibu, kutangazwa aibu, alafu kuna wewe kulalamika. Viatu vyote aibu, aibu tano hizo. Oscar, Oscar. Niambie mwanangu, mzee wa Kaliua.
Niaje? Ah, niko fresh.
Pilau ngapi?
International Pandit.
Nimetua hapa.
Blaza, wewe tayari ushatoka kimaisha, acha sisi tule blaza. Mwanangu. Akija kingine wewe mchambuzi mkubwa sasa hivi.
Dada, leta mzigo mwingine. Leta, leta, leta.
Mwanangu. Wewe kaka ya Kinondoni pale.
Eh, nimekaa.
Mkwajuni kwa chini.
Ndio.
Ulikaa nyumba moja hivi kwa mzee Mbogo kwenda kuoga yani dakika 20. Hapo kutoka kuoga ukirudi ushachafuka.
Eh, unaenda kule unakuwa umeisahau sabuni kule.
Pilau mbili.
Mimi sina pilau, yani mimi sina hata 100, huyu ndo analipa.
Pilau moja. Pilau moja.
Mwanangu, nyingine nifungie mwanangu, na watoto.
Utaleta na hiyo ya pili baadaye ya kufunga.
Fanya na nyingine na mama mzazi.
Ah, hiyo sasa haiwezekani.
Blaza, nyinyi wachambuzi bwana, wachambuzi mnatoka. Blaza, mimi nakuona unaenda Malaysia, unaenda Dubai, unaenda Saudi, unaenda Japani, unaenda au ni hii kazi au kuna vingine kama madawa nini? Ni uchambuzi tu.
No. Ukipata mama wa kizungu
Kwa blaza unalelewa. Wewe Mario kwa kifupi.
tunaleana.
Wewe huna kitu, wewe mzungu, wewe huwezi kumlea mzungu.
Kuna muda yeye ananibeba na kuna muda mimi nambeba.
Wewe ndo unabebwa 100%. Nakwambia bro, kwa safari zako unazofanya kwa hela gani ya uchambuzi? Sasa nyinyi wachambuzi waongo waongo, mimi nakusikilizaga. Kwa mfano kama jana mechi ya Senegal.
Eh.
Oh, ile ya Misri penalti, ya Senegal penalti, au ya Morocco nao goli. Yaani mimi sielewi. Maana sijui double pivot. Una nini ile midfield nini midfield kishepi, box to box midfield.
Box to box.
Yaani nyinyi waongo double pivot. Nikwambie nini wachambuzi? Mpira tunauangalia wote. Nyinyi mnatuchambulia sisi nini?
Tunaweka utaalamu pale ili
Upi utaalamu upi bwana? Ninyi ndio kama watu mnaobeti. Ulaya wanacheza washinde, nyinyi mnabeti watoe draw. Ndio mambo gani? Wewe unapanga babako afe ili uze nyumba. Yeye anapanga wewe ufe apangishe chumba chako. Kwa hiyo win-win situation kwenye maisha. Nakwambia hivi bro, nyinyi wachambuzi wa bongo waongo.
sisi ndio tunaowarahisishia ili muweze kuuelewa ule mpira.
Mnaturahisishia nini bwana? Nyinyi mpira mnaujua nyinyi?
Box to box unaujua wewe?
Box to box.
Franks unazijua wewe?
Franks si winga nani beki ya kulia?
Ndio Franks.
Ndio Franks. Alafu kuna box to box midfield, mabox ambayo hayana chochote. Mabox matupu. Brother vipi bwana, wewe tumeenda shule na sisi bwana.
Double pivot. Umewahi kuisikia hiyo hata siku moja tangu uzaliwe?
Double pivot nyumba ambayo haijawezekwa.
Double striker.
Double yake uko na mademu wawili. Brother nyinyi ni waongo waongo. Kachumbari hapa. Sawa. Brother mimi nimekuona hapa. Nashukuru kwanza mchana.
Dada atajilipia hicho chakula chake hapa.
Wewe brother, wewe ushauri ambao unaweza ukanipa mimi ni mawazo tu, sio hela.
Utalipa. Kila mtu anatafuta pesa kwake.